Gavana wa Murang'a, Mheshimiwa Irungu Kang'ata.
Harambee! Harambee! Mũndũ ugĩte one term guoko igũrũ, guoko igũrũ igũrũ. Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Mũtongoria witũ nũ? Mũtongoria witũ nũ? Your Excellency, His Excellency Rigathi Gachagua, sisi watu ambao tumetoka Murang'a tumesema tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Mahali tutaenda, tutaenda. Na tumesema huyu William Ruto ni one term. Wajua, akiulizwa ile maneno wamefanya hii serikali ya Kasongo, wanasema wametengeneza nyumba. Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Hiyo affordable housing, the best way ingefanywa, hiyo pesa ichukuliwe ipelekwe kwa mashule, watoto wasome bila kulipa, si ndio? Hiyo 200 billion inaweza provide free secondary education, si ndio? La mwisho, sisi tumeamua tutaingia DCP na kiongozi wetu ni Rigathi Gachagua.
Thika oye! Mnajua Ol Kalou? Mnajua Ol Kalou? Mnajua Ol Kalou? Mheshimiwa mbunge wa Ol Kalou, Mheshimiwa Sami Douglas Kamau Waweru.
Thika eh! Thika! Thika eh! Thika! Wacha nione watu wa DCP. Wacha nione wenye wanasema Rigathi Gachagua ndiye kingpin wa mlima. Watu wa Thika, mmeona chokora? Huyu ndiye chokora. Chokora alienda bunge na hakuna kitu Kasongo alifanya. Chokora aliingia bunge na kakojoa, na hakuna kitu Kasongo alifanya. Harambee! Harambee! Thika mnasemaje? Mnajua huyu Kasongo alitudanganya ati ataweka pesa ndani ya mfuko ya mahasla. Saa hizi mtu yoyote ambaye anafanya kazi, saa hizi unakatwa pesa za SHA. SHA inafanya kazi ama haifanyi? SHA inafanya ama haifanyi? Huko kwetu SHA tunaita shaitan juu haifanyi kazi. Kasongo alikuwa Ol Kalou, akaleta pesa, akaleta chakula, lakini tukamwambia aje? Tukamwambia aje? Mimi naomba hivi mahasla wenzangu, mimi naomba mwaka ujao safari kutoka State House mpaka Sugoi ni kilomita 273. Tunataka tuingishe hiyo Kasongo ndani ya gari ambazo anatutumia kukidnap vitoto vyetu. Hiyo gari inaitwa Subaru Outback. Tumuingishe ndani iende 180 km per hour. Within 1 hour and 32 minutes tutakuwa tumempeleka Sugoi. Harambee! Harambee! Ya mwisho, president wetu ambaye ataingia ili muache kukatwa pesa hizo za housing, tuache kukatwa pesa za SHA, ambaye atakuja mwaka ujao kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, anaitwa Rigathi, anaitwa Rigathi. Wacha nione wapenda Rigathi. Asante.
Mheshimiwa seneta wetu wa Murang'a, Mheshimiwa Seneta Joe Nyutu.
Sasa tafadhali tusikizane kidogo, watu wa Thika.
Sasa mimi nimekuja na ujumbe kutoka Murang'a. Na watu wa Murang'a, umeona hata gavana ako hapa, si ni kweli? Murang'a yote inasema ni one, inasema ni one. Murang'a inasema kwamba kiongozi wetu ambaye ataenda kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ni Rigathi Ga, ni Rigathi Ga. Na je, chama ni DC? Tunataka tuambie William Ruto kidogo, vuvuzela. William Ruto ni kama mama ambaye akienda kupika ugali, maji hajachemka, anatoa anasema sasa tena atataka mchele. Akiwekelea mchele, mchele hata hujachemka, anatoa anasema ni githeri. Alituambia kwanza bottom up, si ni kweli? Ati akasema Hustler Fund mlipata. Baadaye akasema ati tunapelekwa Singapore. Saa hii anasema mambo na 2060. Huyo ni mwenda wazimu ama ni mtu kweli ako na akili timamu? Huyo ni mwenda wazimu ana akili timamu? Basi kama mama wa Kenya ni Ruto, watoto watalala bila njaa, bila chakula. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu abariki.
Thika. Central ni ile area ya kule Kayole na kule Nairobi. Sisi wote tumeshikana na tumesema ni one term. Hapa kwenu Thika mnasemaje? Pale kwetu Nairobi tumeongea na lugha moja na tumesema chama ni DCP. Na hapa kwenu mnasemaje? Ile ingine tumesikizana kule Nairobi ni kuwa the sixth president of the Republic of Kenya anaitwa Rigathi Gachagua. Na wewe unasemaje? Nataka pia sisi wote watu wa Thika, wa Kenya wote tushikane, tuambie hawa wakora, hawa wanakuja kutusi Uhuru Kenyatta. Tuwaambie 2022 Uhuru Kenyatta aliondoka kwa kiti akawaachia. Saa hii ni miaka ngapi? Ni miaka 4 na bado wana blame Uhuru. Washindwe wasishindwe? Wakishindwa na kazi waende nyumbani. Ya mwisho, sisi kama watu wa mlima tumesema na tumekubaliana, mlima yote mahali imefika, hatuta.